Charge is going round, round with it. Yeah.
Mgogoro mpya umezuka katika Chuo Kikuu cha Moi baada ya wafanyikazi kutishia kurejea tena kwenye mgomo uliosimamishwa kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara, kutolipwa kwa pensheni na kutotekelezwa kwa makubaliano ya kurejea kazini yaliyotiliwa saini Novemba 30 mwezi wa 2024. Muungano wa wafanyikazi unasema kuwa zaidi ya wafanyikazi 670 wa taaluma wanaendelea kuteseka licha ya serikali kutenga shilingi bilioni 6.2 kusaidia kutatua mgogoro huo. Kulingana na viongozi wa chama hicho, baadhi ya wanachama waliostaafu bado hawajapokea madai yao ya pensheni, huku malimbikizo ya mishahara yakisalia kutolipwa miezi kadhaa baada ya makubaliano hayo kusainiwa.
We want to believe and assume that the government has done its part of the bargain by releasing 6.2 billion to Moi University. The problem is the council at Moi University and the management at Moi University.
Muungano huo pia unalituhumu baraza la chuo kikuu pamoja na usimamizi wake kwa ukosefu wa uwazi, ukidai kuwa taasisi hiyo inaendelea kuajiri mameneja wa muda na wakaimu, jambo linaloongeza matumizi ya chuo huku wafanyikazi wakizidi kukumbwa na changamoto za kifedha.
Full disclosure of the monies as allocated in the supplementary budget to Moi University. And we want full disclosure in relation to the return to work formula as signed on 30th of November 2024.
Maafisa wa muungano wameonya kuwa iwapo suala hilo halitapatiwa ufumbuzi ifikapo mwisho wa Julai, watarejea kwenye mgomo uliosimamishwa bila kutoa notisi mpya ya mgomo. Maafisa wa muungano wameonya kuwa iwapo suala hilo halitapatiwa ufumbuzi ifikapo mwisho wa Julai, watarejea kwenye mgomo uliosimamishwa bila kutoa notisi mpya ya mgomo, hatua ambayo inaweza kuvuruga masomo kabla ya kuanza kwa mwaka mpya wa masomo.
The debt owed to pension has increased from 4.2 billion to approximately 5.2 billion as we speak now. What that means further is that more university workers, academic staff who are retiring are going home barehanded. Colleagues, that's why we are saying and we are emphasizing that what everyone agreed was the best remedial measure Moi University ever secured in form of this return to work formula must be honored for us to save Moi University workers from embarrassment. With that kind of trend, we are saying, and this is what the chapter secretary had already alluded to, we are being pushed very steadily to take the path of industrial action.
Nikiripotia runinga ya Nyota kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Makena Valerie.